Lakini kwa upande wa Algeria wao wamevalia uzi mweupe juu mpaka chini, mlinda lango wao akiwa katika uzi wa rangi ya bluu bahari. Wao katika uzi wao mweupe una nakshi za kijani, vijana wa Majid Bouera. Lakini mwamuzi wakati wa mchezo wa leo ni Pierre Islay Nacho kutoka Gabon. Yeye ndiye atakuwa anasimamia sheria 17 zote za mchezo wa soka kwenye mechi ya leo katika chumba cha usaidizi wa maamuzi. Kiongoza eneo la ushambulizi timu ya taifa ya Ethiopia. Wakati huo huo, Pierre Islain Acho, mwamuzi wa kati kutoka Gabon, yuko tayari kwa ajili ya kupuliza kipyenga na tayari kimesikika kuashiria kuanza kwa dakika 90 za mchezo. Hapa ni Ethiopia ambao wako uwanjani kuvana na Algeria katika mchezo wa kundi A michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani 2023. Mimi ni Petro Mzigu. Hii ni sauti ambayo utaisikia kwa dakika zote 90 za mchezo. Million Solomon alishindwa kupiga mpira ipasavyo. Kumbuka kwamba timu ya kwanza kuwa mwenyeji wa michuano na kuchukua michuano walikuwa ni Morocco, na hakuna timu nyingine zaidi ya Morocco ambaye amewahi kuwa mwenyeji wa michuano na akabeba. Amewahi kuwa mwenyeji Rwanda, hakufanikiwa kubeba. Amewahi kuwa mwenyeji Afrika ya Kusini, hakufanikiwa kubeba. Amewahi kuwa mwenyeji Ivory Coast, hakufanikiwa kubeba. Hivi sasa Algeria ndiye mwenyeji. Je, atabeba au la? Angalia vitu hivyo, mmoja alikula tobo na mwingine akatandika reli. Mchezo ukiwa umeanza na vionjo mapema kabisa, dakika ikiwa inaelekea ya 9 ya mchezo. Ayubu Hosem Mrezigi Yeye katika umiliki wa mpira, anaanza kuondoka na mpira. Mokhtar weka pasi ndefu, Kenduchi ameshindwa kuukuta. Gatoch Panoma ameondosha mpira mrefu juu juu kule, anaanza kuondoka vyema. Mwamuzi anasema mpira uendelee. Suleiman Hamid, Million Solomon, mlinzi wakati wa Ethiopia. Mpira umetoka, miliki uko kwa upande wa Algeria hivi sasa, wenyeji wa michuano hii na vivyo hivyo wenyeji wa mchezo huu. Kenduchi, Mokhtar weka cross ndani, Mokhtar, mpira umeondoshwa, bado umerejea tena katika umiliki. Hossein Edin Mrezigi, Mokhtar, Shuaibu Kedadi, Beanza na Hossein Mrezigi. Mpira umekuwa ni mwingi, Kuweza kukuta Yusuf Lawefi. Ukiangalia kwa namna wanavyocheza Ethiopia, miaka yote soka lao limekuwa si la kubutua, na ndio maana unakuta kila mpira unapoanza wanalazimika kuweka chini na kuanza kupanga mashambulizi kutokea nyuma, lakini bado haijawa ni mbinu ambayo imewapa usahihi sana leo mpaka hivi sasa. Na ukiangalia Algeria wao ni kama wamekuja na mbinu ya kuwafungua kwa kuwa wanacheza katika mfumo wa 3-4-3. Cheza vijana wa Ethiopia hivi sasa. Gatoch mpira umewekwa mbele kunaswa na wapinzani wao, yani Algeria. Mokhtar Shaibu Kidadi yule alikuwa amecheza na Zinedine Belaidi. Weka mpira mrefu kule ndani, middle cross ameucheza, ameondosha Ethiopia mara baada ya kazi nzuri ya Fasil Gebre Michael. Linda lango kuondoa hatari katika eneo lake. Cross ilikuwa nzuri, lakini hata hivyo Fasil
Wao hapo walitoka na maadhimio ya kuanzishwa kwa michuano hii ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, lengo kubwa ikiwa ni kusaidia kuonyesha vipaji kwa vijana wale ambao hawapati nafasi katika timu zao za taifa. Wao wana eneo lao la kuonyesha vipaji, lakini vile vile moja kati ya malengo ilikuwa ni kuzitangaza ligi za ndani ya bara la Afrika. Na hivyo mechi hizi zinahusisha wale wachezaji wanaocheza ligi za ndani tu. Kocha wa Batu amepata maumivu mara baada ya kugongana na Hossein Medini Mrezigi. Kocha Wubetu Abate, angalia namna ilivyokuwa, alienda ya vibaya goti, namna ambavyo inaonyesha lile goti limemletea shida, amegongana na mtu
madhambi, lakini vile vile ameyafanya Zinedine Belaidi, nyota ambaye anakipiga katika klabu ya soka ES Setif. Angalia namna ilivyokuwa, alikuwa anajaribu kutaka kuwapita katikati Wadi Fereje, lakini alikataa Zinedine Belaidi. Katika mpira yupo Mesud Mohamed nahodha, lakini vile vile yupo Remedan Yusufu. Nani atapiga? Bila shaka ni Mesud Mohamed. Piga mpira juu juu, lakini naona tu namna ambavyo unaweza usiwe na madhara. Nilikuwa nakupa historia ya michuano ya mataifa ya Afrika ni CHAN 2009 mwezi Februari ndipo michuano hii ilichezwa mara ya kwanza katika ardhi ya Ivory Coast, uwanja wa Felix Bonyi ndani ya jiji la Abidjan, Ivory Coast. Ilikuwa ni mara ya kwanza bali kwa michezo hii kufanyika, na mchezo wa kwanza kabisa ambao ulienda katika historia ya kufungua michuano hii ya CHAN uliokutanisha Zambia
dhidi ya Ivory Coast. Ivory Coast wakifa mabao 3-0.
Given Singuluma
Wakati aliyekuwa akichezea Zanaco wakati huo akiwa akipambana mabao yote matatu, na katika michuano hiyo aliibuka mfungaji bora wa michuano hiyo akifunga mabao 5, hali iliyowafanya TP Mazembe Lakini pia mianya ya wachezaji kuonyesha vipaji vyao na kununuliwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Algeria dhidi ya Ethiopia. Hii ni michuano ya mwaka 2023. Rushwa mpira shindwa kuendelea katika mchezo wa Ethiopia tena ya kupata uangalizi wa kitabibu Masud Mohamed alipenyeza mpira, amerejea tena Ayub Abdellaoui, mbishi kwelikweli nahodha. Hivyo ndivyo ambavyo marejeo ya namna aliingia tu, lakini Algeria mashabiki wamejitokeza kwa wingi ndani ya dimba la Nelson Mandela. Nahodha kama bado anasikilizia maumivu, kunaweza kuwa kuna walakini wa namna ambavyo timu zote mbili zinacheza, hazionekani kupeleka mashambulizi ya nguvu katika malango kila mmoja la mpinzani wake, na hivyo kufanya mpira kuwa katika level ya kawaida isiyo na joto kwa mipira mizuri. Fasil Gabriel Michael, nyota wa timu ya taifa ya Ethiopia, mlinda lango huyu, miaka 22 tu, ameanza kuzoeshwa mapema. Safari inaanza kwa Ethiopia. Suleiman Hamid weka pasi kwake Genet Gugsa. Genet fanya nini sasa? Genet ganda kwa uzuri kabisa Suleiman Hamid, mpira huyu hapo Abdului amerejea tena nahodha. Angalia namna ambavyo Suleiman Hamid rusha mpira, lakini anaendelea kusimama vyema Abdellaoui. Mpira ni goal kick. Pasi ndefu sana iliwekwa na Suleiman Hamid, makadirio yake hayakuwa tofauti na kile ambacho yeye alikuwa anakitafsiri katika kichwa chake. Dakika 2 zimeongezwa
Time 2 minutes.
mara baada ya 45. Wekwa cross ndefu kundani, kwa kichwa kinacheza tena. Mashabiki wanashangaa tu kwa sasa. Tena safari imeanza sasa kwa kasi kweli, akiingia kutoka upande wa mashariki mwa uwanja, mimina cross ndefu, kona Nigeria. Mwamuzi Pierre Ghislain Aicho anaenda kuongea na wachezaji ikiwa hataki purukushani isiyo ya kimchezo. Kona ndefu kule, Yake
هدف للمنتخب الجزائري، goal for Algeria.
akaenda kutua katika mikono ya Fasil Gabriel Michael, ambaye hata hivyo nguvu ya mpira ilikuwa ni kubwa kuliko namna ambavyo mikono yake ingeweza kuhimili.
تسجيل اللاعب رقم 18 by player number 18 أيمن مخيوس.
Ahlan wa sahlan, marhaba marhaba, maridadi sana. Algeria katika ardhi ya nyumbani wakiwa wenyeji wa michuano. Mchezo wa pili wa kundi A, mchezo wa kwanza walishinda dhidi ya Libya bao 1-0. Hivi sasa naenda tena kule Aymen, lakini ametandika reli kumkatalia kupata bao la pili chini ya kigagaa kwa maumivu. Fasil Gabriel Michael pengine anajilaumu kwamba alikuwa katika nafasi nzuri ambaye angeweza kuondosha hatari, lakini hali sivyo. Na hapa kosa la kutoka mapema Ayman kuweza kuukuta mpira shaka kuendelea kwa maumivu. Shabiki wa Algeria anahangaika kweli kweli. Bao la Aymen Mahiusi ikiwa limewarudisha nyota ambaye anacheza katika klabu ya USM Alger. Sasa kutoka USM Alger. Kwenda kule Yusuf Lawafi katika eneo la hatari, Yusuf Makosi, hata hivyo shuti.
تبديل للمنتخب الجزائري، substitution for Algeria. دخول اللاعب رقم
Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Algeria.
Sasa haya
24 سعدي رضواني.
naweza yasiwe mabadiliko ya kiufundi sana, bali ni njia ya kupoteza muda,
Coming on the field player number 24 سعدي رضواني. خروج اللاعب رقم 7 Coming on the field player number 7 عبد الرحمن مزيان.
TikTok tactic unaweza kuita hivyo kitaalamu. Abderrahmane Meziane akienda katika bench, Saadi Radwani akiingia. Saadi Radwani anaingia, lakini pengine pia katika kusaidia kujilinda. Ukiangalia wachezaji 1, 2, 3, 4, 5, 6 wanaunda safu ya kujilinda, katikati wachezaji watatu na mbele mchezaji mmoja tu amebaki kule. Bayazid Sufiane peke yake amebaki juu. Ethiopia wanaenda na mpira sasa, bado na driving mali anasema hakuna madhambi mlinda lango. Bench la Ethiopia lipo katika masikitiko makubwa, nyuso zao hazionyeshi matumaini, na tayari kipenga cha mwamuzi kimesikika kuashiria dakika 90 zimefikia tamati.
مقابل صفر لصالح المنتخب الجزائري.
Bao pekee la dakika ya 52 la Aymen Mahiusi kwa mpira wa kona akiunganisha vyema mpira uliomshinda mlinda lango Fasil Gebre Michael,
Score 1-0 for Algeria. جائزة توتال انرجيز لأحسن لاعب في هذه المباراة تمنح للاعب الجزائري رقم 7 عبد الرحمن مزيان.
hatimaye wapa ushindi Algeria wa bao 1-0 kutoka katika dimba la Nelson Mandela Algiers, Algeria.
Total Energies Man of the Match for the Algerian player number 7 عبد الرحمن مزيان.
Hakuna la ziada na siku mwema.
See, I was.